Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe imetoa taarifa ya kufariki kwa aliyekuwa mtumishi wa hospitali hiyo Rufina Komba aliyekutwa ameuawa kikatili nyumbani kwake Michese jijini Dodoma. Taarifa iliyotolewa na katibu wa afya wa hospitali hiyo Jackson Mjinja imesema taarifa ya kufariki kwa mtumishi huyo wameipata kupitia majirani zake. Ayo TV na millardayo.com imefika nyumbani kwa marehemu na kuzungumza na majirani ambao wamesema taarifa ya tukio hilo wameipata majira ya saa 7 usiku na huenda mauaji hayo yametekelezwa na mtu wa karibu wa marehemu, ambako mpaka sasa mume wake amekimbia kusikojulikana. Hii ni sehemu ya video ya katibu wa afya wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe pamoja na majirani na mashuhuda wa tukio hilo.
Marehemu Bi Rufina J Komba alikuwa mtumishi wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe toka mwaka 2009. Aliajiriwa tarehe 15 mwezi wa 11 hadi umauti ulipomkuta tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tukio limetokea ni usiku nyumbani kwake, hakuwepo kazini, alikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo tukio la umauti limemkuta akiwa nyumbani kwake. Sisi kama ofisi tumepewa taarifa tu na wasamaria wema kwamba kuna mtumishi wenu, tukafanya taratibu za kuita polisi kwa ajili ya uchunguzi na kwenda eneo la tukio na kuhakikisha kweli aliyeuawa ni mtumishi wetu wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe.
Tukio lilipotokea nilikuja kupigiwa hodi na balozi. Alikuja kunipigia hodi ilikuwa kwenye mida ya saa 10. Akaniambia fungua, sisi majirani. Nilivyotoka akaniambia kwamba twende, jirani yako kapata matatizo ambaye ni Mama Sinde. Nikamwambia kafanya nini? Akasema kapigwa na mume wake. Basi nikatoka hapo kwangu, maana hapo kwangu ni hapo nyuma. Nikatoka kufika hapa, nikaambiwa niingie nishuhudie ni kumuona. Nikamwambia basi naomba niingie na mtu maana nisiingie peke yangu. Basi nilivyoingia kweli nikamkuta amekaa kwenye kochi, kakalishwa kwenye kochi. Lakini kwa kumwangalia nikaona hamna mapigo ya moyo yote yanayoendelea. Nikasema jamani, huyu mtu hatunaye tena. Basi yani nikashindwa kuendelea kumwangalia zaidi, nikabidi nitoke nje kusubiria hatima nyingine ya mapolisi mpaka hapo walipokuja kuchukua mwili wa marehemu. Kwa kweli alama niliyomwona nayo jeraha ni la hapa kwenye paji la uso. Niliona tu alama hapa hivi, na hapa alikuwa ameunguzwa kwenye kochi lile pale, ndio nikawa nimeona hivyo. Sikuweza kwa kweli kuangalia zaidi kwa sababu niliingiwa na moyo wa huruma sana nilivyomwona mwanamke mwenzangu kafanywa ukatili wa namna hiyo. Mwanaume alikuwa ni kijana mmoja mpole ambaye akikusalimia akamaliza salamu hana maongezi mengine zaidi ya hapo. Mwanamke alikuwa ni wa kawaida, mcheshi, anashirikiana na watu na alikuwa pia ni kiongozi wetu katika kikundi cha kusaidiana hapa Michese.
Tarehe 11 majira ya saa 10 kasoro dakika 45 nilipigiwa simu kuwa kuna nyumba moja kuna tatizo, watu wamepigana, kuna mtu kachomwa moto. Baada hapo nilifika kwenye tukio hapa tuliposimama, nikaingia ndani huku. Baada ya kuingia ndani nikamkuta yule dada amemweka kwenye kochi. Chini hapa kulikuwa kuna gesi ambayo alikuwa jaribio la kutaka kumchoma moto. Nadhani ile damu ambayo ilikuwa inatiririka imesaidia kuzima ile gesi isifanyaje, isilipuke. Baada hapo tukaanza kuwasiliana polisi, tukapigia simu. Baada hapo wakaja na kuchukua mwili wa marehemu. Baada hapo niliuliza chanzo ni nini na hawa walipataje taarifa. Kuna mafundi ambao huwa wanajenga naye huyo aliyemuua mke wake. Yeye aliyemuua mke wake aliwapigia simu mafundi wenzake kwa naombeni muje kwangu, mke wangu kazidiwa. Kazidiwa, kwa hiyo nataka mje na gari tumpeleke hospitali. Kwa ile mabwana wale mafundi wenzake wakamchukua, wakaja na gari mpaka hapa. Walipofika hapa, kwa maelezo wale mafundi, alipofungua wale mafundi, yule jamaa akafanyaje? Akakimbia. Sasa akasema, huyu jamaa katuzia kicheche, anapigia kumbe mtu mwenyewe damu zinamwagika. Ndio kuanza kutafuta uongozi na majirani kufika eneo la tukio.